Shalom, shalom. Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Nina ujumbe tena muhimu kwa ajili ya taifa ambao ni wa muda mfupi sana, na huu unahusu sana wananchi wawe macho sana na viongozi mbalimbali ambao tunawachagua, na wa viongozi nao wawe makini sana na wale wanaowasimamia, kwa sababu tuko katika nchi ambayo tayari elimu imezagaa kila kona. Watu wanajifunza kwa njia ya mitandao, wanajua uongozi ulivyo, wanajua taratibu zilivyo, wanajua mithali nyingi, wanajua mafumbo mengi. Nazungumzia swala la kuruhusu watu kuwa wezi katika nchi, ruksa ya kuwafanya viongozi kuwa waizi katika nchi. Hili ni jambo la hatari sana, la hatari sana kwenye nchi, na sio hatari tu, linatia aibu, linatia aibu. Naomba tu mnisikilize, alafu mtaniambia mnanielewaje katika mifano nitakayokwenda kuitoa. Hivi kwa mfano, mimi nina viongozi wangu, alafu nimewapatia idara. Kwa mfano, idara ya wamama, idara ya vijana, idara ya wababa, alafu idara labda ya kwaya. Alafu wale viongozi nawaweka chini, nawaambia kila mtu na ajitahidi kula kwa urefu wa kamba yake kwenye idara yake. Wakati huo nimewaweka kwenye idara nikiwa nimeshawaandalia posho yao, inajulikana kwamba nitawalipa kiasi fulani, lakini bado nawaambia kila mtu na ajitahidi kula kwa urefu wa kamba yake. Unadhani wewe kama ni miongoni mwa viongozi wangu utanielewaje? Utanielewa nimekukatalia kuiba ama nimekuruhusu kuiba? Sijui unanielewa. Alafu uchukulie labda afisa elimu awaite wakuu wake wa shule wote, alafu awaambie hivi, kila mbuzi anakula kwa urefu wa kamba yake. Kwa hiyo kila kiongozi ajitahidi sana kula kwa urefu wa kamba yake, lakini asile sana. Utahisi kwamba nimezuia ufisadi, wizi na ubadhirifu wa pesa kwa kusema maneno hayo, ama nitakuwa ndio nimefungulia watu waibe, wafanye ufisadi na wafanye ubadhirifu. Nadhani utanielewa ninamaanisha nini. Utanielewa ninamaanisha nini. Sasa hebu sikiliza kidogo kauli hii ya kiongozi wetu, alafu uone yaliyotokea kwenye bunge, ufisadi uliopatikana kupitia CAG kwenye bunge, alafu uone je, kauli hii haikuwa sababu ya kwamba watu wametengenezwa kuwa waizi? Hebu tazama kauli ya kiongozi wetu, tena rais kabisa, na usishangae ni rais.
Mara moja nilisema kwenye baraza la mawaziri, nikasema mimi najua kila mbuzi hula urefu wa kamba yake. Jinsi kamba yako inavyokuruhusu ndivyo unavyokula. Lakini kawaambia, mbona mnakula sana, mnavimbiwa? Si kweli kwamba hampati kwenye maeneo yenu, mnapata, lakini jipimie.
Nchi yetu inasifika kuwa na viongozi bora. Nataka tujifunze kitu kimoja. Kauli nyingi zinatoka kwamba nchi yetu inasifika kuwa na viongozi bora. Sasa kiongozi anasema hivi, yeye anajua kila mbuzi anakula kwa urefu wa kamba yake. Lakini jambo la kushangaza lililonishangaza kwenye hiyo kauli ni moja tu, jipimie. Kwa hiyo unatakiwa ujipimie. Alafu kauli ya mwisho anasema, mbona mnakula sana? Sijui mnanielewa. Yaani ni rais anazungumza hivyo. Yaani kwamba anajua kila mbuzi hula kwa urefu wa kamba yake. Kwa Kwanza methali hii maana yake nini? Methali kila mbuzi huwa anakula kwa urefu wa kamba yake ni kwamba kila mtu anatakiwa jitahidi kuchukua, kuvuna, kumiliki, kujilipa kwa kiwango anachoona anaweza, yaani mpaka mwisho wa kiwango chake. Anapona sasa hapa siwezi tena kula, ndio aachie hapo. Si urefu wa kamba? Manake kamba ukiona kumbe huko haiendi, ndio unaachia. Sasa unamwambia waziri ale kwa urefu wa kamba yake. Swali, kama yeye ni waziri wa miundombinu, si manake kuanzia kwenye bajeti ataanza kuila. Akienda kwenye kuwalipa watu pia atakula. Lakini wakati huo unamwambia huyo mtu kila mtu ajipimie, ni kama vile umesahau hivi kwamba unawalipa mshahara. Viongozi walio chini ya rais hawawezi kujipimia. Nchi yenye maadili na viongozi wenye maadili hawawezi kujipimia wenyewe. Huwezi kwenda kwenye taifa kama la Marekani ukasikia kauli kama hizi kwamba yani viongozi wajipimie wanachotaka kula. Are we serious kweli kwenye nchi? Tunategemea kabisa nchi hii igeuke kuwa na uchumi mkubwa, watu wawe na maendeleo makubwa hivi. Yaani unawaruhusu watu wako kuiba. Kwa sababu kuiba kama sio kuiba hivi, jipimie. Hivi unawezaje kumwambia mfanyakazi unayemlipa mshahara, unamwambia hivi, nimekuweka hapo dukani, sasa ule kwa urefu wa kamba yako? Inajenga maadili hiyo ya viongozi. Yaani unamwambia kabisa kwamba hapo ulipo unakula kwa urefu wa kamba yako, kula kwa urefu wa kamba yako. Huku unajua mshahara wake pia utampa. Si maana yake umemruhusu kwamba aanze kuchota. Alafu unategemea utakuwa na viongozi ambao sio waizi. Yaani hata ambaye alikuwa sio mwizi kwenye nchi, kipindi hiki lazima atajifunza wizi. Kwenye hili hapa kwa kweli rais unapaswa kujilaumu mwenyewe. Yaani ukae mahali, ufike mahali rais wetu ujilaumu mwenyewe. Yaani kama kiongozi, kwa maadili ya uongozi wengine tuliofundishwa, hapo hakuna maadili kwa viongozi kwenye ile kauli pale. Pale wa viongozi walikuwa wanafundishwa kuiba na wataendelea kuiba awamu yako yote rais. Narudia tena, wataendelea kuiba awamu yako yote rais, itashuhudia wizi baada ya wizi mpaka utakapowatimua kila anayeiba na kubadilisha mwingine, ndipo watakapokoma wizi. Nimemaliza. Mtumishi wa Mungu, nabii wa ishara Tanzania, mwonyaji wa hekima wa taifa letu la Tanzania. Mkinisikia tumepona. Na niwape tahadhari viongozi wa serikali, taifa hili haliko salama sana toka 2020 kwenda 2030. Hapo mbele tena taifa la Tanzania litakwenda kuyumba kiuchumi. Na wapeni taarifa tena mapema, litaenda yumba kiuchumi. Kwa hii staili ya kuruhusu wizi huu, then alafu na hicho ninachokiona cha kuyumba kwa uchumi, yaani viongozi huko mbele mtapata shida kwa hizi kauli zenu za kuruhusu mambo ya hovyo hovyo yafanyike badala ya kuwafanya watu wawe na maadili na uoga wa kuiba fedha za wananchi. Mtu anaruhusiwa ale, ajipimie anavyoweza, ila tu asishtukiwe. Yaani ni kama kwa mfano kama Mungu angetuambia jamani, kila mmoja ajitahidi kutenda dhambi anavyoweza, lakini mjiangalie jamani, hizo dhambi sio kama mahali mkakamatwa, jitahidini tu msikamatwe. Hapo utasema Mungu alikuwa anakataza dhambi. Kauli hii ilikuwa inaruhusu ufisadi wazi wazi na wizi. Mimi nasema wazi kabisa, na haya ni maoni yangu na na haki ya kutoa haya maoni. Hakuna mtu asiyejua kauli hii ilikuwa inaruhusu wizi. Mawaziri, ibeni tu kama mlivyoruhusiwa kuiba, maana tumeona tayari taarifa zinaonyesha wizi kwa viongozi umefanyika, mpaka wengine wanaambiwa juzuu. Nasema hivi, kwa vile mama ameruhusu mle kiasi cha urefu wa kamba, basi msiibe, lakini kuleni kwa urefu wa kamba yenu, jikadirieni mnavyoweza, bora msikamatwe. Maana ndivyo hivyo, msivimbiwe. Kuleni afu tuone nchi, tuone nchi.
Nchi ambayo inataka iwekeze bandari, tuone kama kutakuwa na mabadiliko, tuone kama huku kuzimazima umeme kutabadilika, tuone tu kama mambo yataendelea kuwa vizuri, tutaona. Kwa hali hii tutaona. Nimemaliza kuonya, Mungu atakwenda kuyathibitisha.